إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس عباد الله، يقول الله سبحانه وتعالى: واتقوا يوما ترجعون فيه إلى الله ثم توفى كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون. عباد الله، Allah subhanahu wa ta'ala katika kitabu chake atuambia na kutuonya, wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah, iogopeni siku ambayo kwamba mtarudishwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yudhlamun, siku hiyo kila nafsi italipa kutokamana na alichokichuma hapa duniani. Ikiwa ni kheri umefanya ibadat ukajikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala, basi Allah subhanahu wa ta'ala atakulipa na unachokistahiki. Na kinyume chake ukimasi Allah subhanahu wa ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala atakulipa kile unachokistahiki. Ibadallah, Allah subhanahu wa ta'ala hamdhulumu yoyote. Hiyo ni siku ya Kiyama, ibadallah, siku ambayo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ameizungumzia na kusema maneno mazito katika kitabu chake. Au tuone Allah subhanahu wa ta'ala, tuiogope siku ambayo kwamba tutarudishwa kwake Allah subhanahu wa ta'ala. Ibadallah, kila mmoja wetu atafufuliwa na ataipata siku hiyo, siku ya Kiyama. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala: ala yadhunnu ulaika annahum mab'uthun liyawmin 'azim yawma yaqumu an-nasu lirabbil alamin. Allah subhanahu wa ta'ala katika kitabu chake alipozungumzia wale waliopunja katika mizani asema, ala yadhunnu ulaika annahum mab'uthun, je, hadhani hao kuwa watarudishwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kuwa watafufuliwa na Allah subhanahu wa ta'ala, liyawmin adhim, kwa sababu ya siku iliyo kubwa. Ibadallah, yawma yaqumu an-nasu lirabbil alamin, siku ambayo kwamba watu watasimama mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kisimamo kirefu. Allah subhanahu wa ta'ala akilizungumzia jambo hilo asema, ta'ruju almalaikatu waruhu ilayhi fi yawmin kana miqdaruhu 50,000 sana. Watu watasimama mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kisimamo, ibadallah, ambayo kwamba yafanana siku 50,000 za hapa duniani. Ni kisimamo kirefu, ibadallah. Allah subhanahu wa ta'ala khaliqu hadha al-yawm asema liyawmin adhim, aitaja na kusema kuwa ni siku kubwa. Ibadallah, siku hiyo, siku ya Kiyama, haitakuwa ni siku nyepesi. Yaqulu Allahu jalla wa ala, fa idha nuqira fi an-naqur fadhalika yawmaidhin yawmun asir ala al-kafirin ghayru yasir. Allah subhanahu wa ta'ala sema, fa idha nuqira fi an-naqur, pindi litakapopulizwa baragumu, fadhalika yawmaidhin yawmun asir, basi kwa hakika Siku hiyo ni siku nzito mno, ibadallah, ala alkafirina ghairu yasir, hasa hasa kwa makafiri haitakuwa ni siku nyepesi. Ibadallah, tafakari ya Muislamu, tafakari ya mwanadamu anayezungumza maneno haya ni Allah subhanahu wa ta'ala, muumba siku hiyo asema hivyo. Vipi tutaipokea siku hiyo ibadallah? Tumejitayarisha na nini kukutana na Allah subhanahu wa ta'ala? Allah subhanahu wa ta'ala akieleza baadhi ya matukio ya siku hiyo ya Kiyama asema, ya ayuha nnasu ittaqu rabbakum inna zalzalata as-sa'ati shay'un 'azim yawma tarawnaha tadhhalu kullu murdi'atin 'amma arda'at wa tad'u kullu dhati hamlin hamlaha wa tara an-nasa sukara wa ma hum bisukara walakinna 'adhab Allahi shadid. Allah subhanahu wa ta'ala asema, ya ayuha nnasu ittaqu rabbakum, enyi watu mcheni Mola wenu mlezi Allah subhanahu wa ta'ala. Inna zalzalata as-sa'ati shay'un 'azim, kwa hakika tetemeko la siku ya Kiyama ni jambo kubwa mno. Ibadallah, yauma tarawnaha, siku mtakapoiona hiyo, tadhhalu kullu murdi'atin amma arda'at, kila chenye kunyonyesha kitasahau kile kinachokinyonyesha. Watadau kullu dhati hamlin hamlaha, na kila mwenye ujauzito ataangusha ujauzito wake siku hiyo kwa uzito wa siku ya Kiyama. Ibadallah, Allah subhanahu wa ta'ala endelea na kusema, watara nnasa sukara wama hum bisukara, na utaona watu kana kwamba ni walevi, lakini wallahi si walevi, bali adhabu Allah subhanahu wa ta'ala ni nzito, ni kali yenye kuumiza. Ibadallah, siku ya Kiyama ni siku ambayo kwamba kila mmoja wetu ataishuhudia siku hiyo. Yaqulu Allahu jalla wa ala, inna fi dhalika laayatan liman khafa adhab al-akhirah dhalika yawmun majmu'un lahu an-nas wa dhalika yawmun mashhud. Allah subhanahu wa ta'ala eleza na kusema kwa siku hiyo watu watakusanywa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, yawma yajma'ukum liyawmi al-jam' dhalika yawmut taghabun, siku mtakapokusanywa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, hiyo ni siku ya malipo. Ibadallah, ikiwa umemdhulumu mwenzako hapa duniani, ima kwa mali au ukamwingilia heshima yake, basi jua siku hiyo, siku ya Kiyama, atakulipa au mtalipana mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ikiwa umefanya ibadat au kamasi Allah subhanahu wa ta'ala hapa katika hii dunia, basi jua siku hiyo, siku ya Kiyama, ni siku ambayo kwamba watu watalipana. Wa dhalika yawmun mashhud, na siku hiyo ni siku ambayo kwamba watu wote wataishuhudia. Ibadallah, aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalam ala al-mab'uth rahmatan lil alamin, نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، فيا أيها الناس عباد الله، عباد الله، Allah subhanahu wa ta'ala katika kitabu chake asema na kutuambia, innahum yarawnahu ba'ida wa narahu qariba. Akilizungumzia siku ya Kiyama, ibadallah, Allah subhanahu wa ta'ala asema kuwa wanadamu wako katika ghafla, waiona kuwa siku ya Kiyama ipo mbali. Wanarahu qariba, Allah subhanahu wa ta'ala asema na sisi tuione iko karibu. Ibadallah, usijione kwa una siha na afya, wewe mbio, waangalia familia yako, wachuma katika maisha haya dunia, ukajiona kuwa uko sawa. La wallah, bali wakati wowote utaondoka na kuelekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wakati wowote utafariki na kuacha hii dunia. Kwa hivyo jitayarishe na kukutana na Allah subhanahu wa ta'ala. Katika hadithi ya Aisha radhiallahu anha, Mtume sallallahu alayhi wasallam akieleza hali ya watu wa siku ya Kiyama asema, innakum tuhsharuna yawma alqiyama hufatan uratan ghurla. Mtume sallallahu alayhi wasallam akizungumzia hali ya watu wa siku ya Kiyama asema, innakum tuhsharuna yawma alqiyama, kwa hakika mtafufuliwa siku ya Kiyama, hufatan, hali ya kuwa hamna viatu miguu chuma, uratan, hali ya kuwa mko uchi, ghurla ay ghairu makhtunin, hali ya kuwa hamjatahiriwa, kana kwamba ni ile siku iliyozaliwa na mama yako mlezi. Ibadallah, hii ndio hali Ambayo kwamba watu watafufuliwa na watakutana mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Aisha radhiyallahu anha akastaajabu na kumwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, ya Rasulullah, الرجال والنساء جميعا ينظر بعضهم إلى بعض. E Mtume wa Allah, wanaume na wanawake wote pamoja waangaliana baadhi yao, wako uchi, hawajatairiwa, hawana viatu. Sikiliza makini Mtume sallallahu alaihi wasallam maneno mazito aliyomjibu Aisha radhiallahu anha. Faqala sallallahu alayhi wasallam, ya Aisha, al-amru ashaddu min an yuhimmahum dhalik. Ewe Aisha, jambo la siku ya Kiyama, uzito wa siku ya Kiyama, namna watu watakaposimama mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kusubiri hisabu, jambo hilo ni zito kuliko wao kukaa na kuangaliana vile walivyo. Jambo la siku ya Kiyama, ibadallah, ni jambo zito mpaka kufikia hali watu watakimbiana. Yaqulu Allahu jalla wa ala, yawma yafirru almar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi likulli imri'in minhum yawma idhin sha'nun yughnihi. Siku ya Kiyama Allah subhanahu wa ta'ala asema, siku ambayo kwamba mtu atamkimbia ndugu yake, mtu atamkimbia baba yake na mama yake, atamkimbia mke wake na watoto wake. Kwa nini? Ibadallah, likulli imri'in minhum yawmaidhin sha'nun yughnihi, kila mmoja wetu siku ya Kiyama atakuwa na jambo ambalo kwamba lamhusu yeye peke yake, jambo la siku ya Kiyama, jambo la hisabu na kusimama mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, kisimamo kirefu. Ibadallah, hiyo ni uzito wa siku ya Kiyama. Bado hujajijua, imma fil janna wa imma fil nar, utasimama mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala na kuonyesha uzito wa siku hiyo. Bado hujajijua utaingia katika pepo Allah subhanahu wa ta'ala au utaingia katika moto jahannam, waliyadhu billah. Kwa uzito siku hiyo, ibadallah, watu watasahau nasaba zao, namna sasa wanavyojitukuza kuwa kuna masharifu katika familia yao au kuwa ukoo wao ni fulani, wanavyojitukuza hapa duniani. Basi tambua siku ya Kiyama utasahau nasaba yenu. Yaqulu Allahu jalla wa ala, fa idha nufikha fi as-sur fala ansaba bainahum yawmaidhin wala yatasaalun, pindi litakapopulizwa baragumu, basi watu watasahau nasaba zao, bali wala hataulizana kwa mama yangu yuko wapi, baba yangu yuko wapi. La wallah, kila mmoja ajifikiria hali yake, hali ya uzito wa siku ya Kiyama. Ibadallah, baada ya kusikia baadhi ya aya za Allah subhanahu wa ta'ala na hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, jambo gani mwanadamu afaa alifanye? At-tauba ibadallah. Allah subhanahu wa ta'ala ghafurur rahim. Yaqulu Allah jalla wa ala, qul ya ibadiy alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allah yaghfiru dhunuba jami'a innahu huwal ghafurur rahim. Allah subhanahu wa ta'ala asema, enyi waja wangu wale ambao kwamba wafanya israfu katika kumasi Allah subhanahu wa ta'ala, la taqnatu min rahmatillah, usikate tamaa na rehma ya Allah subhanahu wa ta'ala. Inna Allah yaghfiru dhunuba jami'a, kwa hakika Allah subhanahu wa ta'ala samehe madhambi yote. Basi turudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, tumtake msamaha Allah subhanahu wa ta'ala. Biidhnillah Allah subhanahu wa ta'ala tutusamehe. ربنا اتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين. وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين.